Kwa hiyo ElimuNaMali ziwanufaishe wengine, umri na ujana vikunufaishe wewe mwenyewe. Utaishi saidan fi dunya na utaishi saidan fi lqabri. Wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu anayebakisha uhai kwa amtakaye na anamuondolea uhai kwa yule amtakaye, na sisi sote kwake ni wanyonge dhalili, hatuna nguvu kwake yeye, wala elimu yetu haiwezi kuzuia chochote kwake yeye. Nichukue nafasi hii kama nilivyoambiwa niseme, nitumie muda mfupi sana kuweza kukumbushana safari hii ambaye mzee wetu ameianza, lakini siku zote juhudi zetu haziwezi zikashindana na kudura za Mwenyezi Mungu. Lakini kama kawaida, riziki ikiisha, wakati ananyweshwa uji, basi riziki yake ilivyoisha, hata uji hakuweza kumeza. Wale waheshimiwa wanaokuja kutenganisha kati ya roho na kiwiliwili, ikifika muda, kwa hakika huwa hawachelewi. Ndugu zangu, kwa sisi tuliobaki ambao ndio tunaendelea na maisha haya, mambo yetu tujitahidi, hebu tuyafiksi kwenye mambo kama manne hivi. Kuna mambo manne, mawili yanakuhusu wewe mwenyewe, mawili yanakuhusu wewe uwafanyie wengine, na ndio salama ya nyumba hii. Jambo la kwanza linalokuhusu wewe mwenyewe, ambaye ni mtaji wako mkubwa sana, ni umri wako wewe. Utumie umri wako kwa maslahi yako mwenyewe, kwa sababu wewe ndio utakaye lala hapa. Jambo la pili, ujana. Tumia nafasi ya ujana ulionao kwa faida yako wewe mwenyewe, kwa sababu ukiutumia ujana vizuri, uzee wako utakuwa mzuri sana. Zamani hizi za katikati hapa tulivyokuwa tunakuja kuzika vijana, tulikuwa tunasogea sana kufukia na kuchimba. Sasa hivi na vijana nao wanasimama kule wanakula cocktail. Sasa hii ni hatari sana, hii ni hatari kwa vijana. Tuwaachie wazee wakae chini ya miti, kwa sababu umri wao umeshaenda na ujana wao walishautumia. Na haya ni matumizi mabaya ya ujana. Tutumie ujana tunapokuja hapa, spedi iende haraka haraka ili watu waendelee na majukumu. Haiwezekani tunafikia lisaa zima watu naona tu wame cool down, kila moja ana simu yake ya kupiatia. Kuna siku kupiatila kutaachwa na wewe tunakuja kukuweka hapa na deal na vijana. Haiwezekani viongozi wenu, mashehe wenu, wazee wenu wanapokezana spedi, wewe umesimama. Ni bora usije. Nazungumza na vijana, ni bora usije, nenda kaendelee na majukumu yako. Tutabaki na wazee wachache ambao ni committed katika jambo hili. Tumia ujana wako kwa maslahi yako mwenyewe. Lakini jambo la tatu, elimu. Tumia elimu yako kwa maslahi ya wengine, wafundishe wengine, waelekeze wengine, utapata salama hapa, lakini na katika maisha yako yaliyobaki. Jambo la mwisho la nne, tumia mali yako kwa manufaa na kuwanufaisha wengine. Mali sio kwa ajili ya kunufaisha wewe. Endapo utawanufaisha wengine, automatically Mungu anakunufaisha wewe na wewe unazidi kuinuka zaidi. Kwa hiyo ElimuNaMali ziwanufaishe wengine, umri na ujana vikunufaishe wewe mwenyewe. Utaishi saidan fi dunya na utaishi saidan fi lqabri, kama qala sallallahu alaihi wasallam, lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusal an arba'in, an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an ilmihi madha amila bihi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Haya niliyoyasema kwa Kiarabu ndiyo yale niliyoyatanguliza kwa Kiswahili. Tuogope sana mazingira haya na tujitume.